Sheria mengi ya inspection, si ndio hiyo? Hivyo ikatokea hiyo watoto wa miaka chini ya 18 wanakuwa wanatakiwa kufanyiwa health check. Kuna mmoja amesema hapa antenna, sijui antenna, sijui sim card, sijui memory card.
Memory card.
Tukatengeneza utaratibu wa kukagua memory card. Alafu tukaikuta haipo. We baba na mama na shangazi na mjomba utakuwa na yepi ya kutueleza umeipeleka wapi? Hiyo inafaa ifai? Tunaanza kufikiria kwenda huko. Tufanye mapitio ya sheria zetu kwamba jamii inathamini memory card na sim card, lakini kuna watu wanazichomoa kwa makusudi, na zenyewe hizi zinatakiwa ziwekewe ulinzi. Je, ulinzi huo wa namna gani? Nitakuja na huo mdahalo mjadili we, ili matapeli wanaojinufaisha hela nyingi kupitia watoto wetu. Kumbe wazee wa mila wanasingiziwa vitu vingi, wanawake wanasingiziwa, saiga wanasema mbona sisi tunaoa hata hajakeketwa. Kuna katikati hapa madalali wa huu mjadala wanataka kutupoteza. Lazima tuje tuuchambue, tuseme mengine haya ni ya matapeli, lakini msimamo wa Wanamara, hata kama wewe umetahiriwa ni kijana, unaweza kuoa mtoto wa kike ambaye hajatahiriwa.
Watoto wa kike wanapofanyia ukeketaji wanakosa fursa nyingi kimaendeleo. Kwa mfano, kwa upande wangu wa Binagi kuna mama mmoja ambaye alifanyia ukeketaji, tukamzuia kwenye ukeketaji, akalazimisha kukeketa. Baadaye katika watoto kusoma na kufundisha, wamepata elimu ya juu, akapata jeshi. Kupata jeshi akaenda kufanya manini basi, walipokuwa ameenda kwenda kupimwa mtoto achukuliwe, akaambiwa mtoto ana ulemavu. Mama akaanza kulia, ulemavu uko wapi? Mbona mwanangu ana viungo vyote? Akakuta memory card hana.
Kama binti ya kukeketwa akija pale atafungua boma la mzee, eh? Sasa ile miko kwa nini tusiweke kama tusitupe mbali kama tulivyotupilia mbali masikio yale utoboaji masikio tulitupa mbali.
Mikunene maana yake nini?
Mikunene ni wanasema kwamba mfano kwenye sherehe hawezi akasimama kufanya nani zile sherehe za Kikurya kama hajakeketa. Kwa hiyo mimi namwambia mwanangu kwamba mwanangu, newe toroka uende ukatahiriwe ili usije kwenye ukoo ulipoolewa wakakataa usifanye sherehe.
Mbinu za ukeketaji zimebadilika kama ifuatavyo. Sasa hivi asilimia 34 ya wanawake wanakeketwa kabla ya kufikisha miaka 5. Lakini pia asilimia 28 wanakeketwa wakiwa na umri wa miaka 10 mpaka 14, na asilimia 8 ya wanawake wenye umri wa miaka 15 49 wanakeketwa kwa asilimia 8. Lakini asilimia 55 ya waliokeketwa, na ndio hii ujumbe wa leo hapa, wamekeketwa na wakunga wa jadi. Yaani zamani tuliwekeza sana kwa wazee wa mila na ngariba tukifikiri ndio wanaoshughulika. Wakunga wa jadi wamebadilisha mbinu, wanatumia mwanya huo bila kuhofiwa, wanafanya. Kwa mujibu wa takwimu za taasisi ya taifa kwamba asilimia 58 ya walio 55 ya waliokeketwa wamekeketwa na wakunga wa jadi. Hili Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya linawezekana kwa sababu kila kitongoji kina mwenyekiti wa kitongoji, kila kijiji kina watendaji. Namna gani tuweke utaratibu wa wanavyokwenda kufanya shughuli zao za hizi hizi, kuwe na mfumo wa kutambulika, wasitumie mwanya huo.
Tumeshirikiana na wenzetu kutoa elimu ya kutosha. Kama ni kupandisha uelewa, tunaamini watu wengi wameelewa madhara na changamoto zitokanazo na vitendo vya ukeketaji. Lakini kama jeshi la polisi, matendo haya yanafanyika, lakini ni kinyume na sheria za nchi. Tutumie fursa hii kuwaomba yale yote ambayo mlikuwa mnayafanya kipindi cha nyuma kwa mwaka huu yasifanyike, ili tusije tukaanza kutafutana. Hatutaruhusu na hatutakubali kuona vitendo vya ukatili kwa watoto wadogo, kwa maana kuwafanya kuolewa katika umri mdogo.
Mimba za utotoni na kila aina ya ukatili.